Nje washangilia sare. Kwa ukisema timu gani ambayo ina furaha ni Simba. Kwa mara ya kwanza mimi huwa naliaga mara mbili kwa mwaka.
Una?
Juzi ndo nimelia kwa mara ya pili baada ya kupata sare. Kindoki ananiambia unalia nini mwalimu? Nikasema hapana. Kwa Yanga hii ya msimu huu ambao katika mechi 7 ndio timu ambayo inaongoza kwa kupossess kuliko timu zozote.
Ngoja, kwa nini huwa unalia mara mbili kwa mwaka?
Unajua kwa sababu gani?
Eh.
Huwa mimi sina uchungu sana kama watu wengine. Yaani mimi napataga uchungu pale naona jambo la ajabu linapotokea.
Mm. Mhm.
Ndio maana utakuta mashabiki wa Simba wale kina Kemzi Wanda, sijui kina Biga, naambia tusilie. Naambia mimi nalia ukichukua ukempea kati ya Simba na Yanga ya msimu huu. Sio msimu uliopita, msimu huu tu wa kweli. Simba ya msimu huu ina matatizo kuliko msimu uliopita. Kwa mfano, Simba msimu huu imesajili wachezaji 12, wametoa wachezaji wawili.
Mm.
Yaani wawili wametoka wakasajili wachezaji 12. Tafsiri yake ni nini? Wanaona kuwa Simba kuna mapungufu, lakini rejea Pablo alivyozungumza mechi ya Geita Gold, akasema kwa Simba hii tunavyocheza, tukiendea matokeo tukienda Zambia tunaweza kupoteza. Bilie madam sio akiwa kule Zambia akazungumza akasema Simba haina fitness, Simba hachezi vizuri, tukakaa tukasajili, si ndio? Kwa wenyewe Simba viongozi wao wanasema timu haiko vizuri. Mashabiki wanadanganywa kuwa timu iko vizuri, lakini turudi katika ukweli. Simba msimu huu, Baba Gonzalez alizungumza malengo manne ya Simba. Lengo la kwanza akasema achukue ngao ya jamii. Lengo la pili akasema achukue ligi kuu Tanzania bara. Lengo la tatu Simba ifike CAF Champions League nusu finali. Na lengo la nne ichukue FA. Tujiulize katika malengo manne Simba amefeli au madownfall. Ukiangalia lengo la kwanza ngao ya jamii Simba amepoteza. Lengo la pili katika CAF Champions League Simba hajaingia. Wamebakisha malengo mangapi? Mawili. Sasa viongozi wa Simba sasa hivi wanataka kuwadanganya watu. Uongo ni dhambi. Mungu anaona. Na sisi binadamu anataka kuambia mashabiki wa Simba kuwa Simba sasa hivi hata isipopata matokeo tatizo pale TFF. Uongo kweli kuwa Simba msimu huu haiko vizuri. Angalia, je, Simba anatengeneza nafasi katika msimu huu kama msimu uliopita? Jiulize, Simba msimu uliopita kwa bingwa ngao ya jamii. Simba msimu uliopita ingia robo finali CAF Champions League, si ndio? Msimu huu iko wapi? Unatakiwa ukae kuna kioo chako ujiangalie katika macho yako kuwa hapa nakosea. Kwa viongozi wa Simba msitumie ile kitaalamu anaita abstract reasoning. Yaani kwa mfano inaitwa abstract reasoning.
Nini?
Hiyo ni saikolojia. Wanasaikolojia ambao Pablo aligundua hiyo saikolojia. Unajua kwa